Watu wa Marigat mpo? Watu wa Marigat mpo? Haya basi, Mheshimiwa Rais tayari amemaliza kukagua na kuangalia kwamba mjengo uko sambamba kabisa. Sijui kama mngetaka kusikia sauti yake Rais. Nataka kusikia sauti. Haya, hebu nisikie kama mpo. Watu wa Marigat mpo? Watu wa Marigat mpo? Ai, na mmekuja kwa wingi kabisa. Wapi vigelegele?
Wangwana wa Baringo hamjambo? Marigat hamjambo? Marigat hoye! Marigat hoye! Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hivyo watu wa Marigat nione. Bas, Waswahili wanasema hayawi hayawi. Si imekuwa? Tumefika Marigat. Kwa hivyo mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha Marigat siku ya leo. Sawa sawa. Na nimekuja hapa leo kwa sababu ya mambo ya mipango ya maendeleo ya Baringo County. Hapa Marigat, kwa sababu mulisikia tunafanya mambo ya affordable housing Kenya. Si ndio? Mambo ya affordable housing Kenya. Na hiyo mambo ya affordable housing sio ya Nairobi peke yake, ama Mombasa ama Eldoret ama Kiambu. Hata Marigat lazima kuwe na affordable housing Marigat. Hapa tumekuja leo kuanzisha manyumba 380 ya watu wa Marigat. Nyinyi mnanisikia? Na hii nyumba hapa ni nyumba zenu. Wale vijana wanafanya hapa kazi ni vijana wa Marigat. Wale watu watanunua hizi manyumba ni watu wa Marigat. Na njia yetu ni kuhakikisha ya kwamba vijana wanapata ajira na sisi wote tunaungana, tunasukuma uchumi wa Kenya iweze kwenda mbele. Leo vile vile nimefika hapa kwa shughuli ya mambo ya barabara. Mnajua hivyo? Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tuunganishe Marigat na Mochongoi iungane mpaka na huko Laikipia. Si ndio? Sasa tumepata pesa ya kutosha, tumelete contractor mpya ambaye atasukuma hii barabara sasa kutoka hapa mpaka iungane na kule Mochongoi, iungane na Karandi, ndio iende mpaka ifike kule Laikipia. Tunaelewana? Vile vile mimi nataka watu wa Marigat mnisikize. Si mumesikia tunajenga soko Kenya? Hapa Marigat tunawajengea soko ya milioni 200. Nimemwambia huyu muungwana ijengwe soko mahali mzuri. Mi naona wamama hapa wanauza soko, wanauza bidhaa yao barabarani, si ndio? Wamama wengi wanauza soko mahali, wanauza biashara yao mahali hakuna kivuli, hakuna maji, hakuna stima, hakuna choo, hakuna usafi. Ndio sababu hiyo nimesema Waziri Alice Wahome yuko hapa. Kufikia mwezi moja inakuja awe ametangaza kutengeneza ama kujenga soko ya Marigat. Marigat hoye! Tumekubaliana? Vile vile mimi nimesema ya kwamba kwa sababu Kenya ni nchi ya michezo, tuko na kandanda, tuko na wakimbiaji, tuko na sportsmen and women of all types. Sawa? Mnajua mimi najenga stadium ya kimataifa kule Nairobi inaitwa Talanta. Lakini vile vile Nimesema hatuwezi kujenga Nairobi kama hatuwezi kujenga Baringo. Sasa Kabarnet, mji yenu ya Kabarnet hapa tumewapatia shilingi milioni 900 kujenga stadium ya Kabarnet, si ndio? Si muliniona Kitui juzi nikiwa nimejenga stadium Kitui. Sasa inayofuata kuanzia Januari tunakuja kujenga ya Kabarnet. Miezi 6 stadium yenu ya Kabarnet kufikia June next year mtakuwa na stadium hapo Kabarnet. Tumeelewana? Pia watu wa Baringo tulikubaliana na nyinyi ya kwamba vile tuko na university sehemu zingine miji kubwa, pia lazima tuwe na university hapa Baringo. Na mnajua intake ya kwanza imefanyika na tunataka tujenge university kubwa hapa na tuhakikisha kwamba dunia hiyo inasonga. Tumekubaliana? Baringo hoye! Baringo hoye! Deni mimi niko naye yenu ni maji. Hiyo tu ndio deni mimi napanga. Nimejaribu ukarabati hapa na pale, bado haijaingiana. Network haijashika vizuri. Ikishika vizuri nitakuja niwatangazie. Tumeelewana jameni? Na sasa mimi nawauliza, kuna mtu wa kofia anaitwa Chemitei, huyu mungwana, huyo kijana anatosha ama atoshi bwana? Huyu kijana anatosha ama atoshi? Mumesema kijana aende bunge, aende asimamie Senate, anisaidie kupanga mambo ya maendeleo ya Baringo. Wapi nduru ya Chemitei jameni, bwana Kiprono? Nasikia nimeambiwa ati huyu ni seneta wa raia. Kuna zingine seneta ya nani? Kuna ingine ya wadosi. Huyu ni wa raia. Mtampatia huyu Chemitei? Hebu nione wale wanasema Chemitei tosha. Bas, harambee. Si tunasema UDA, harambee. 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 UDA. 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 Chemitei. Sasa wewe haujapata term ya kwanza, wamesema two term tayari. Wamekupigia kura mara mbili. Bas, niko hapa na viongozi wengi, mnajua tunaenda kuanzisha barabara. Niko hapa na gavana wetu bwana Cheboi, wapi makofi ya Cheboi? Niko hapa na mbunge wetu. Niko hapa na Cheboi ndio huyo, msalimie. Tutaenda kuzungumza huko barabarani. Niko na very good. Niko na bwana Makilap. Bwana Makilap kutoka kule Baringo North. Pigeni makofi. Niko na Kandie. Niko na bwana Kandie, mbunge wetu wa Baringo Central. Very good. Huyo bwana Kandie. Na niko, sikizeni. Mnajua yule waziri ananisaidia kazi ya affordable housing. Mama anaitwa Alice Wahome. Huyo ndio mama waziri wa mambo ya manyumba, ndiye ananisaidia kupanga hizi manyumba. Na niko na pia panga hiyo maneno yote. Anaitwa Charles Hinga. Simama hapo Charles. Sawa sawa. Tumeelewana? Tumeelewana? So mimi nasema asante sana watu wa Baringo. Niko na Kiborek. Ako wapi Kiborek? Haya. Kwani Kiborek alikuwa area? Wewe Kiborek, wewe umekuwa mfupi siku hizi sikuoni. Bas. Na niko na waziri wetu Bwana Murkomen. Alafu huyo Bwana Murkomen. Na niko na waziri wetu Mama Cheptumo. Wapi makofi ya Mama Cheptumo tafadhali? Na niko na kijana ananisaidia kazi, yeye ndio PS Wa mambo ya lands anaitwa Nixon Korir. Unajua huyo jenerali? Sasa huyu jenerali nimemwambia mambo ya Mochongoi hapa tumalize ndani ya miezi 2-3, tukuje tupatie nyinyi titles tuendelee na kazi. Tuko pamoja jameni? Haya, tuelekee pale kwa barabara tuende tufanye hiyo kazi nyingine. MCS, niko na MCS wadosi wengi, Kimosop, nani nani, kila mtu.